Baada ya kikosi cha Young Africans kuweza kurejea kambini, mshambuliaji wao Yacouba Songne alikuwa na dili la kuweza kuongezwa mkataba mpya na Young Africans, lakini dili hilo limeweza kuota mbawa hivi sasa kufuatia na timu hiyo kukosa nafasi ya kumweka mchezaji huyo kwenye kikosi chao. Yanga ilikuwa inafikiria namna ya kuweza kumrudisha Yacouba Songne kikosini, hata hivyo haijawezekana. Hilo halitawezekana kutimia kutokana na nafasi kuwa finyu ya wachezaji wa kigeni, na hata hivyo wanarejea tena mezani kuweza kuzungumza namna gani ya kuweza kufanya. Licha ya Yacouba Songne kupewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambayo ilikuwa inachezwa kule Zanzibar na Young Africans waliweza kuondolewa katika michuano hiyo. Msala mwingine upo kwa kiungo Gael Bigirimana ambaye inaelezwa kuwa kuvunja mkataba wake ni gharama kubwa sana, au winga Tuisila Kisinda ambapo mmoja wao inawezekana kabisa kuweza kupoteza nafasi ya kuweza kukaa katika kikosi cha Young Africans ili kuweza kupisha nafasi ya kumsajili beki mpya wakati wa kigeni ambaye atatambulishwa kabla ya dirisha hili dogo kufungwa. Kwa hiyo ukija ukiangalia katika kikosi cha Young Africans hivi sasa, wachezaji ambao kidogo wamekuwa na hatari ya kuweza kukosa nafasi katika msimu huu ambao tunao ni Yacouba Songne ambaye aliweza kukaa nje kwa kipindi kirefu, lakini hivi sasa aliweza kurejea na kupewa nafasi kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, na hata hivyo aliweza kuonyesha kiwango chake, lakini bado hakijaweza kuridhisha kwa uongozi au mwalimu kuendelea kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hata dili ambalo walikuwa nalo Young Africans la kuweza kumuongeza mkataba Yacouba Songne ili aendelee kusalia katika kikosi cha Young Africans, dili hilo limekuwa gumu kutokana na nafasi kuwa finyu ya wachezaji hawa wa kigeni. Young Africans imekuwa na wachezaji wengi wa kigeni na nafasi zimeweza kuwa chache. Wengine wameshindwa kuonyesha kile ambacho kiliwafanya viongozi au mwalimu kuweza kuwasajili katika kikosi hicho. Kwa hiyo hivi sasa Yacouba Songne ndo basi tena kwenye kikosi cha Young Africans, tunaweza tukamkosa muda wote kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Mkataba wake ilitakiwa usainiwe baada ya kurejea kambini tu ili kuendelea na msimu huu wa dirisha dogo, lakini mambo yamekuwa magumu kwa uongozi wa Young Africans na Yacouba Songne, inabidi wakae tena mezani ili kujua ni namna gani ambavyo wanafanya, kama ni kuwatoa kwa mkopo au namna gani, lakini kuongezwa mkataba hivi sasa bado imekuwa ngumu, kwamba anaweza akatolewa kwa mkopo au akaachwa, yote anawezekana. Pia Tuisila Kisinda ambaye yupo kwa mkopo katika kikosi cha Young Africans kutoka RS Berkane, naye anatarajiwa kutolewa kwa mkopo au kuachwa kutokana na kuto kuonyesha kiwango bora kwenye msimu huu. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka ambaye unanisikiliza hivi sasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea? Yacouba Songne hajaongezewa mkataba na Young Africans kutokana na kiwango ambacho anakionyesha na nafasi kuwa finyu kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.